Mpaka unaona mwanamke ambaye anasema self made, mwanamke ambaye anasema mimi nina hela, kwa sababu of a broken system.
All right.
System ambayo imeharibiwa na dunia ya sasa. System ambayo imeleta masingle mother, system ambayo imeleta wanaume ambao ni tegemezi kwa wanawake, system ambayo imefanya wanaume kibao wapo jela.
Ndio.
Sawa? It's a broken system. Haitakiwi kuwa hivyo.
All right.
Namna ambavyo inatakiwa kuwa ni mwanaume anaenda anatafuta, analeta, ana provide, anakuta kwamba kila kitu kiko sawa nyumbani, kila mtu ana play part yake.
Ana provide.
Hii kampuni, hii ni kampuni, si ndio?
Ndio,
Si ndio?
Wewe sasa hivi ni presenter. Unaweza ukatoka hapo ukaenda kwenye kiti cha bosi ukakaa kwenye kiti cha bosi.
Hapana.
Inatakiwa? Haitakiwi.
Haitakiwi.
Lakini if the system was broken, unaweza ukajikuta umekaa kwenye kiti cha bosi na ukaweka miguu juu. Kwani shida iko wapi?
Mifano. Sasa Rosa, ehe.
Si ndio? Sasa wanawake kutafuta sasa hivi tunatafuta sio kwa sababu tunatakiwa, tunatafuta kwa sababu hatuna namna.
Kwa sababu broken system.
Watoto wetu lazima wale, baba zao wamekimbia majukumu.
Si ndio?
So now that the system is broken, sawa, now imezaa hizo mambo za 50-50.
That's why kuna 50-50.
Sawa, imezaa, trust me, mimi I support women, sawa, lakini kuna feminism ambayo najua ni upumbavu.
The system is broken, guys. Very much.
Kuna feminism ambayo najua imeletwa kama agenda ya kuvuruga system ya family.
Mfano
Mfano, tumeambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba akitoka Mungu anatakiwa kwenye familia aanze mwanaume alafu aende.
mwanamke.
Sasa nyinyi kwa sababu mmejisahau, mnataka kwenye kile kiti cha kichwa, kichwa kiwe kichwa kidogo na kichwa kikubwa au vichwa viwili. Sio, mnanielewa? Kama wewe ni mwanaume, usiwahi kujitafuta ukasema kwamba nitatafuta mwanamke ambaye ana hela kunizidi. Hautopata heshima
Jimama.
Wala amani.
wala amani kwenye hiyo familia, kwa sababu ili mwanaume ajisikie kama ni mwanaume lazima apate heshima kutoka kwa mwanamke.
Of course, yes.
Si ndio?
Sasa unamheshimu vipi mtu ambaye unamlea?